Mgodi wa dhahabu wa kijiji cha Dilifu uliopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi unamilikiwa na wanakijiji hicho kupitia uongozi wa kikundi cha Kagera. Mgogoro wa muda mrefu ulizuka baada ya kikundi cha Kagera waliopewa dhamana ya kuomba leseni na kumkaribisha mwekezaji Kantoni Kinyemela aliyeingiza tingatinga na kuanza kuchimba madini. Wachimbaji wadogo wa kijiji cha Dilifu wamepandwa na hasira baada ya kuona tingatinga la mwekezaji Kantoni kuingizwa kwenye mlima huo wenye madini ya dhahabu.
Leseni hii ya Kagera ni leseni ya wananchi wote wanaopatikana hapa kijiji cha Dilifu. Kwa maana hiyo sasa, wale viongozi ambao walikuwa wanaenda kulipa mrahaba kule ofisi za madini, wananchi wa hapa wamewachoka kwa sababu ya ufisadi wao, kwa sababu mpaka saizi wanadaiwa kama milioni 43 na kijiji. Risasi zimepigwa baada ya kumwambia yule mwekezaji yule excavator kwamba asimame, kwa hiyo akakaidi amri ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wakamfuata kwamba wamshushe pale. Walivyomshusha pale, basi maaskari wakarusha risasi.
Mtoto wangu yuko sekondari ajili ya mlima. Nilikuwa sina hela kabisa, hela nisema Mungu anisaidie, nisimamie nichimbe nipate hela nipande mlima nanili.
Mmoja wa wanakikundi cha Kagera, Emmanuel Masumbuko, amesema mgodi huo ni mali yao baada ya kujiunga kwenye kikundi cha watu 28 waliofuata taratibu zote wakakata leseni kisha kutafuta mwekezaji.
Walitamka wazi kabisa, sisi ni lazima tuwanyang'anye leseni Kagera Group. Sasa wataanzia wapi? Wakaamua sasa kupiga kampeni za chini chini kuwashirikisha wananchi. Yaani hawa wananchi mnaoona wanapiga kelele, lakini wanufaika wapo wengine, diwani na mtendaji kata.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Magamba Fortunatus Chiwanga anakiri kupokea malalamiko ya wananchi wa Dilifu kuhusu mgogoro huo na kikundi cha Kagera, akidai aliufikisha ofisi ya kata kupitia kikao cha maendeleo ya kata.
Kwa ukubwa wa jambo, sio jambo la kufikiri haraka na kutoa majibu. Wamesema tu ni watake katika hali ya amani, msifanye fujo zozote. Acha vyombo vikafanye kazi na majibu watatoa na tutakuja kusema. Lakini bi yake, sikiliza, bi yake Kamtoni mpaka sasa hataki kufanya kazi.
Mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mpanda Sofia Kumbuli aliyeambatana na kamati ya ulinzi na usalama amesitisha huduma katika mgodi huo akiwaomba wananchi kuwa na subira hadi suluhu itakapopatikana.
Kuna gepu kidogo ambayo tunakwenda kumalizia, na sasa amani irudi, wala msiharibu mwekezaji. Tukumbuke, awepo asiwepo, vyovyote vile bado tu mnahitaji wawekezaji, si ndio hivyo? Lakini
Kijiji cha Dilifu kilichopo kata ya Magamba manispaa ya Mpanda mkoani Katavi kinazungukwa na milima inayosadikiwa kuwa na madini ya dhahabu, ambapo wananchi wake wanategemea zaidi shughuli za uchimbaji kujitafutia kipato. Stanley Ganzel, TBC, Katavi.